Akifungua kikao hicho, mweka hazina wa Chama cha Walimu Tanzania amesema changamoto za upandishaji wa madaraja, madai ya walimu, tayari jitihada za kukutana na serikali zimefanyika, ikiwa ni pamoja na serikali kuanza utekelezaji.
Chama chetu kimekuwa kikifanya majadiliano na serikali. Tumekutana na waziri mwenye dhamana TAMISEMI Mheshimiwa Suleiman Jafo, tumekutana na katibu mkuu TAMISEMI Injinia Musa Iyombe, tumekutana na naibu katibu mkuu TAMISEMI anayeshughulikia elimu Nixon Zunda. Zile siasa za kupanda juu ya majukwaa na kuconfront na kufanya mihadhara ambayo haina tija sana katika kutatua changamoto za walimu, sisi si waumini katika kipindi hiki cha kufanya mambo kama haya. Tunashukuru Mungu kwamba serikali imekuwa inatekeleza yale ambayo imekuwa tukipeleka kama hoja kwa za wanachama wetu.
Awali akieleza lengo la kikao hicho, mkuu wa idara ya walimu wenye ulemavu CWT Taifa akagusia changamoto zinazowakabili wanafunzi wenye ulemavu.
Utekelezwaji wa sera hii ya elimu jumuishi unaleta matatizo, unasababisha watoto wasipate elimu wanayostahili, kwa sababu ili mwanafunzi mwenye ulemavu aweze kusoma vizuri, ni lazima kwanza uangalie mazingira anayosomea. Je, ni mazingira rafiki? Hili mara nyingine limekuwa halizingatiwi. Lakini je, kuna mwalimu mtaalamu wa aina ya ulemavu alionao wa kumpa kuhakikisha kwamba anapata mafunzo vizuri? Hilo pia limekuwa mara nyingine haliangaliwi. Alafu jingine, je, kuna vifaa anavyoweza kutumia katika kufanyia vifaa maalum katika kufanyia kazi zake? Hili pia limekuwa ni tatizo. Kwa hiyo ni rai yetu kwamba serikali isilitekeleze zoezi hili kama crash program.
Hassan Tewa ni mwalimu wa walimu wenye ulemavu kutoka Mtwara Vijijini, anaelezea mazingira anayokumbana nayo.
Kwa mfano, wanafunzi wenye ulemavu wanahitaji uangalizi wa hali ya juu. Tuchukulie wale wasioona, wanahitaji angalau kila mmoja awe na kitabu, awe na mashine yake ya kuandikia. Inapotokea wanafunzi wako watano, wako 10 na vitabu vilivyoko ni vitatu, halafu usomaji wake ni wa kupapasa. Sasa unakuta hii kidogo inakuja kuwa ngumu, hasa unapolazimika kuandaa na kuwasilisha mada kwa kutumia dakika 40 au 80.
Mafunzo hayo ni moja ya utekelezaji wa mpango wa kazi za Chama cha Walimu wenye Ulemavu nchini yenye lengo la kukuza uelewa kwa walimu wenye ulemavu na makatibu kutoka mikoa ya kanda ya Kusini. Kutoka Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam News.